It was a somber mood at Kericho County Hospital as the family of slain activist Richard Otieno, popularly known as Molo President, viewed his body. The police transported the body from Molo Mortuary to Kericho due to security concerns. Otieno was brutally murdered on Saturday night, sparking demonstrations and clashes between residents of Elburgon Town, Molo constituency, and the police. Speaking after viewing the body, his grieving mother, Salome Juma Otieno, demanded for justice.
Yale yametutokea katika familia yetu, tunaomba tu justice ipatikane. Mtoto wetu amekuwa tu akithreateniwa mara mingi, na hii ya tatu imemuua. Ya kwanza ilijulikana na ya pili, mbona ya tatu ikose kujulikana ni akina nani? Naomba tu serikali ifuatilie tu justice ya mtoto wetu.
Nasema maneno mingi venye mimi nataka mnisaidie serikali, fuata hii maneno, mwenye amefanya hii maneno apatikane, ndio hata wengine wakuwe na uoga juu watu mnaingiza kwa gunia, inafanywa namna gani, na kuna mwenye anapatikana. Sasa hiyo inaonekana kama ni bure.
Watupatie tu yule ambaye alifanya hizi maovu. Hiyo serikali ikitufanyia itakuwa tumepata haki yetu, lakini kama bado hatujapata huyu ambaye ameua huyo kijana, tutasema bado hatujapata nini? Haki yetu. Na haki yetu is paramount and we need it.
Sad indeed, we hope that the family get the answers and that justice is